Mabibi na mabwana, habari za jioni. Leo hii karibu sana katika KTV TZ Online, ambapo leo hii tumekuja kushuhudia onesho la stand up comedian, ambapo wasanii wa wachekeshaji ambao wanasimama kuchekesha watu. Tutakuja kuona jinsi gani Watanzania wenye vipaji hivi, lakini kikubwa zaidi tutaona ni namna gani walivyoandaa show hii na mapokeo yake ya Watanzania walivyopokea hii stand up comedy. Mwanzoni Tanzania ilikuwa sio sana ama sio maarufu sanaa hii, lakini kwa sasa Watanzania wengi wamekuja, kama unavyoona nyuma yangu, wengi wamekuja kushuhudia stand up comedian. Twende tukaone show yenyewe inavyokuwa, lakini vile vile tutazungumza na waandaaji wa comedy yenyewe.
Naitwa Bishoki au Mama Mawigi. Jamani, yani nakoelekea mtacheka, yangu sio ya kuchekesha, ni ya kusikitisha. Jamani, jamani, nina kero kubwa mimi na Makonda. Yani nina kero na Makonda, tena sio kero, ni hasira. Wengine wamehuzunika, wanafikiri Makonda mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hamuna makondrakta wale wanaosimamia magari ya abiria. Kufika Singida nikaona kondrakta amesimama anasema, oh, kuchimba dawa. Ni sawa kwenda kuchimba dawa bwana. Naona wamama huku, wababa huku wanaweza kufunua nguo, wamama, wababa wanatengua masuruali. Mimi sasa nimepanda gari la waganga au unaona sasa? Kumbe huku kuchimba dawa. Kumbe kondrakta anapotosha lugha, anabaki kutuambia hapa mumebanwa mkajisaidia, anasema kuchimba dawa, kuchimba dawa. Mimi akanishusha kinga, nikaenda kumkaba, nikaenda
Katika shairi langu la kwanza dedicated kwa washikaji wote madomo zege. Ukiona umekaa na mshikaji amekuleta huko amekwambia twende, umekaa naye miezi miwili afu anakwambia rafiki yako mpaka leo hajakwambia chochote, ujue anajisikia hivi ambavyo nitaelezea. Shairi linaitwa Ewe Moyo. Limeniathiri pendo, pendo la yule fulani, akitembea wake mwendo mie hoi taabani. Heshima yake matendo, staha na ihsani. Ewe moyo, moyo wangu naogopa kwa nini? Naungulika kwa ndani, hisia za nilalama, sauti yake laini na vile akinitizama, huwa nafungwa lisani nikakosa la kusema. Ewe moyo, moyo wangu naogopa kwa nini? Nikiwa naye karibu kwa uoga na tetema. Sijui nini sababu mapigo yaenda hima, mwenzake napata tabu. Hivi hanioni jama? Ewe moyo, moyo wangu naogopa kwa nini? Ona ona kanifata nimwambie lile jambo, ila najing'atang'ata nahisi ugua tumbo. Maneno ya gotagota jambo halikui jambo. Ewe moyo, moyo wangu naogopa kwa nini? Shairi la pili linaitwa Niroge. Actually na sio vizuri kumroga mtu. Kanisani haturuhusu, misikitini haturuhusu kuroga. Niroge na kuruhusu penzi lako nichizike, niroge yale mabusu nijifie wanizike, niroge vyote si nusu, kwengine nisichepuke, niroge unipe huku ninate nisichomoke, niroge jua sijali kwa wachawi na waganga, niroge mie rijali chumbani shinda na kanga, niroge kwa penzi kali nideke kama kichanga, niroge kwa matunguli ya bibio Sumbawanga.
Siku ni zawadi toka Maulana, so haja nishike kama mama, majaribu nitaoya. Maadui zangu na kaunta maziwa ogopi na simama.
Hapa kama rais ni Safura, lakini alikuwa mzima. Sasa ule mwalimu amekazana, Wilbrod yuko wapi? Wilbrod unanifanyia ujinga. Watu leo kafanya nini huyu jamaa? Ambia wewe Wilbrod, nimesema uandike Yesu uko vitani. Akaandika vita. Zzz, akachora mstari. Zzz. Mwalimu, ndio nini hiki anatuonesha? Angalia Wilbrod alichofanya. Ameandika vita. Zzz. Wewe ni nini? Eti mwalimu, mimi nilikuwa front line. Vita vinaanza nikafa. Ambia mwalimu, ningeandika nini? Yaani mimi ndo wanajeshi ambao nilikuwa shujaa. Nimeingia vitani pap, nikapigwa risasi nikafa. Yaani unaona ile line ni moyo ulienda huu. Eti mtu ukiambiwa eti una tabia za kimama mama unakataa. Kabisa, ukaambiwa una tabia za kimama mama, kwa mfano sio wewe. Una tabia za kimama mama unaanza kukataa. Eti mimi sina tabia za kimama. Mimi nataka wanaume wenye tabia za kimama. Kwa sababu baba zetu waliwapa mama zetu mimba wakawakimbia. Baba zetu wamewapiga sana mama zetu. Baba zetu wameshindwa kutusomesha. Baba zetu wameshindwa kufanya vile vya msingi sisi kufika katika ndoto zetu. Lakini mama zetu wamehangaika na sisi mpaka tumesimama. Sasa mimi kifupi nataka watu wenye tabia za kimama. Mtu ambaye atalia na watoto wake mpaka mwisho. Una tabia za kimama. Otherwise nashukuru sana kwa uwepo wenu na ujio wenu. Mimi naitwa COY Mzungu kwenye social media handles zote, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kote natumia COY Mzungu. Kote natumia COY Mzungu.
Hii ya stand up comedy ambapo kijana mmoja anaitwa COY Mzungu ndiye ambaye amehost show yake, lakini ni cha ajabu kabisa ambacho hata mimi ningependa kujua kwa nini ameamua kufanya show hii bure. Niko naye hapa pembeni. Habari Coy?
Bomba sana mzee.
Mambo vipi?
Safi.
Pole na kazi ngumu. Hivi nawezaje mtu amekaa hujui ametoka na stress gani huko, alafu unaanzaje kumchekesha?
Mimi sitafuti kuchekesha mtu. Sitafuti. Yaani ni kitu ambacho kiko ndani yangu, lakini pia najua maisha niliyoishi na wanaoishi watu wengine hayana tofauti sana. So definitely kitu ninachokiongelea ni general life ambayo kila mtu anajua hiki ni kweli cha maisha. Alafu pia kitu kinachochekesha sio kitu kizuri au kibaya, lakini experience. Yani ukikumbuka kitu lazima ucheke, kwa sababu hapo ulipo unaweza ukawa upo kwenye situation ambayo unaiongelea, lakini ukikumbuka mapito yale uliyopitia, situation uliokuwepo katika wakati huo, unajikuta unacheka. Kwa hiyo kicheko kinakuja automatically, kukumbushiana tu yani vile vitu, kuongelea current issues, lakini ni matukio ya vitu ambavyo vinakuwepo vya maisha ya kila siku. Kwa hiyo sitafuti kuchekesha watu. Ningekuwa natafuta ingekuwa ngumu. Ninashukuru Mungu, ukiangalia kwenye show yangu mwishoni nilisema kwamba sikumwandalia mtu yoyote, nijiandalia mimi kwanza, ili kama kuna mtu mwingine yote anaweza akafit kwenye platform yangu, anakaribishwa. Sasa mimi nilivyoandaa kama mimi ni dream ya maisha yangu. Yaani ni kitu ambacho nimekuwa nikikiishi, nimekuwa nikikiona kwamba mimi natamani kusimama stage ya watu wengi. Sasa imefika sehemu nimetamani nikifanye. Huwezi kumfuata mtu unataka kusupport, huna kitu. You have to be with the material, with the product ambayo mtu anatakiwa sasa aisupport ikue. Kwa sababu huwezi kukuza kitu hakijaanzishwa. Lazima kianzishwe ili kikuzwe.
Naam, huyo ni COY Mzungu ambaye nimetoka kuzungumza naye hapa na show yake ndio inamaliza muda sio mrefu kutoka sasa, lakini kuna wengi ambao wameshirikiana naye hapa. Cha ajabu sasa mama yake mwenyewe COY Mzungu ambaye kwa sasa utaweza kumuona vile vile, kama uliweza kushuhudia, kuna maeneo fulani aliweza kuingia kama mwigizaji na mchekeshaji. Habari mama?
Nzuri, marhaba.
Kama uko. Nataka uniambie siri ya wewe kuweza kumsupport Coy mpaka katika maonesho yake.
Ni kwa sababu naipenda sanaa kwanza, alafu niliangalia kipaji chake tangu iko mdogo, yani ni hivyo, anachekesha, anafurahisha, manjonjo, yani amekuwa hivyo. Lakini pia na mimi nina utundu fulani hivyo uchekeshaji, kwa hiyo na mimi nimekuwa nikimsupport na kumpa material pia kwamba hapo unaweza ukafanya hivi, hapo unaweza ukafanya hivi. Akienda akifanya ananipa mrejesho, mama, kile kitu umeniambia nimeenda nimekifanya. Kwa hiyo mimi nikaa najitoa kwa hali na mali.
Nimejaribu uwezo wa kifedha, nimejaribu hata kumwombea kwa ma MC wapi huko, nimejaribu yani kumtia moyo kwamba ndio umeenda shule, lakini mimi naona hiki ndio kitu chako.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera sana kwa kazi nzito.
Tunashukuru ese.
Kazi moja ngumu sana kumchekesha mtu.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Hebu nipe siri ya ujanja, inakuwaje mpaka unaweza kumchekesha mtu kanuna, anatoka na hasira zake nyumbani, alafu umekaa pale ukaanza kumchekesha?
Kwa kweli ni kipawa, lakini pia unajua comedian tupo kwa ajili ya kusort pia matatizo ya watu. Watu wana matatizo mengi, ndio maana wanahitaji pia kucheka, wanahitaji kuenjoy. Kwa hiyo tumekuwa na show ya leo ambayo tuliandaa kwa ajili ya watu, haikuwa na kiingilio. We prepared it for the people, na kwa kweli watu wamekuja kwa wingi, tunawashukuru sana. Tumefurahi pia na nyinyi mmekuja. We are so happy for that.
Umekuja, kitu gani kimekuvutia kuja kwenye show hii?
Da, nimesikia kuna comedy. Sema kitu ambacho nimefurahi kumuona COY Mzungu. Jamaa anajua kwa kweli. Anajua. Mimi nimecheka hadi nilitaka nitoe machozi.
Bila shaka umeweza kujionea mwenyewe jinsi gani Watanzania kwa sasa wameanza kuingia kwa wingi kwenye show hii ya stand up comedian ama wachekeshaji wanaoweza kusimama. Unaweza kuchekeshwa lakini mchekeshaji akawa amesimama tu, na leo hii tumeweza kuwaona jinsi gani sasa ajira ya stand up comedian inavyoingia hapa Tanzania. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia KTV Online TZ.